Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwenye mkono wake kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Allah ambaye ameumba umauti na akaumba uhai, ni mtihani kwenu nyinyi, nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Qala Fudail ibn Iyad, akasema Fudail ibn Iyad, huwa akhlasuhu wa aswabuhu, hayo matendo mazuri ni akhlasuhu wa aswabuhu. Qalu ya Aba Ali, pakasema ewe Abu Ali, ma akhlasuhu wa aswabuhu, nini maana ya akhlasuhu wa aswabuhu? Qala innal amala, akasema hakika ya matendo, idha kana khalisan, yakiwa matendo hayo yametakasika, walam yakun sawaban, lakini hayakufanywa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, hayawezi kukubalika. Wa idha kana sawaban, kadhalika matendo yakiwa yamepatia sunna, walam yakun khalisan, na hayakuwa matakasifu, lam yuqbal, hayawezi kukubalika, hata yakuna khalisan sawaba, mpaka matendo hayo yawe yamebeba sharti mbili, alkhalis wasawab, yawe yamefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika yamefanywa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ibada ikiwa imebeba sharti moja, ima imebeba ikhlas lakini mutabaa hakuna, basi wewe unakuwa ni mubtadi'un, ni mzushi. Kadhalika ikiwa imebeba sunna ibada hiyo, lakini hakuna ikhlas katika ibada hiyo, wewe unakuwa ni mshirikina. Inategemea tu katika shirki gani, ima shirki kubwa au umeingia katika shirki ndogo.